Omba Mungu akupe macho ya rohoni. Sema macho ya rohoni. Tunaposema omba Mungu akupe macho ya rohoni, macho ya mwili yanadanganya, mwili unadanganya, lakini ukipewa macho ya rohoni, wakati wengine wanaona tofauti, wewe unaona tofauti na wao. Wakati wengine wanaona vita, wewe utaona ushindi. Wakati wengine wanakucheka, wewe utaona furaha. Sema amina. Sema amina. Nafikiri tukagusa tukasema, Yesu akasema huyo Roho atakapokuja atawatia kwenye kweli, alafu atawapasha habari ya mambo yajayo. Nikasema ndani ya siku 90 ijayo nataka tuombe roho ya kuona wakati maadui hawajaona, wakati maadui wanaona kifo chetu, wakati maadui wanaona ajali, wakati maadui wanaona umasikini, wakati maadui wanakucheka, wewe usione kifo, ukaonyeshwa baraka inayokuja. Sema basi amina kama unanielewa. Hebu mguse mwenzako mwambie, nataka Mungu anionyeshe kinachokuja. Yaani wakati wamechimba mashimo, wakati wametengeneza majeneza, Mungu akuonyeshe kwamba jeneza iliyoandaliwa kwa ajili yako, akuonyeshe unaruka ile jeneza, unaenda ng'ambo ya pili. Sema basi amina kama unanielewa. Sema basi amina kama unanielewa. Saidia kumgusa mwenzako mwambie, wanaocheka juu yangu vibaya, wanaocheka kwamba nimefika mwisho, habari njema ni hii, sioni kwamba nimefika mwisho, ninaona navuka matatizo na kwenda kuwa baraka mahali fulani. Oriabashataraba, sio kama kuna watu wanakaa vizuri kudaka hichi nitakacholeta mahali hapa. Sema amen. Tukasoma kile kitabu cha Wafalme mlango wa Wafalme wa pili mlango wa 6 na wa 8 hadi 17, tuendelea nayo, ambapo tulifikia mahali ambapo unasema basi Elisha, mstari wa 15, asubuhi mtumishi wa Elisha alipotoka nje akakuta amezingirwa, na kama tu uje hapa uniambie baba, nimetoa ushuhuda juzi, lakini nilipotoka kurudi nyumbani vita imeinuka. Sikiliza, ziko nyakati utapita na kuna vitu Mungu atafanya, lakini bado utaona vita inakuandama. Nisikiliza nikwambie, endelea kukumbuka kitu alichokufanyia Mungu. Kama Mungu alikusaidia kipindi fulani ukiwa kwenye madeni, ukiwa kwenye magonjwa, wakati maadui alipopanga kifo chako, kuna wakati alikupigania ukashinda kwa namna usiyoijua. Bado amini katika yaliyo mbele yako, bado anaweza kukuvusha tena. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Uko tayari kumuona Mungu? Uko tayari kumuona Mungu? Uko tayari kumuona Mungu? Mstari wa 16, angalia, wakati Gehazi analia, anasema ole wetu tumezungukwa, mashujaa wametuzunguka. Angalia, wakati alipozungukwa kwamba hawatatoka, hawatafanikiwa, maana mfalme wa Shamu amesema pale naweka kituo, lazima nitahakikisha Elisha anakwisha, lazima. Maana yake nikasema juzi, unapopambana kuombea watu, kwa mfano unapowaombea nyie, huwa kuna vita inahama kwangu, inahama kuvaa watu, inahama kwa namna nyingi. Sasa sikiliza, wanapohamisha vita kwangu, huwa napenda hapo ndio patamu. Na wakati mwingine hata wewe unaweza ukafanya maombi kwa ajili ya kwenu, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndugu zako, vita inahama kwako. Nataka nikwambie, jeshi linapojipanga, naomba usikimbie vita, simama kwenye vita, maana hapo ni patamu. Aliyekupigania mahali fulani atapigana tena katikati ya maadui zako. Sema basi amina. Hebu nitengenezee imani. Sema amina. Mwambie mwenzako kwenye vita hapa ndio patamu. Ehe. Mahali ambapo umezingirwa kona zote, shika kiuno, sema hapa ndio patamu, hapa ndio mahali penyewe. Ni kweli unalia, unaumia, umezungukwa, lakini habari njema niliyo nayo, hapa ndio patamu. Wakati wamekuzunguka kwa kila namna, hapa ndio patamu. Ukigeuka hakuna pa kutokea, hapo ndio patamu. Habari njema niliyo nayo, kuna watu wamezungukwa na vita, katikati ya vita watatoka, watatoka, wataamini. Naongea na mtu mmoja, katikati ya vita, vita ya magonjwa, vita ya madeni, vita ya kukataliwa, vita ya kupita pagumu, katikati ya hizo vita shujaa atainuka kwa namna ambayo kila mtu atashangaa, hivi ametoka.
Sema fire. Sema fire. Tofauti ya Elisha na Gehazi ni macho ya rohoni. Gehazi aliona vita, maadui, magonjwa, mateso, laana, kifo, kushindwa. Elisha aliona ushindi, aliona uzima, aliona mauti, aliona mauti ikipigwa. Leo nakuomba, leo nakuombea, pokea macho ya kuona ushindi, uone kinachokutafuna, uone nani aliyekaa nyuma ya mateso yako. Pokea. Tofauti ya mwenye haki, wakati unampiga vita ni kweli ataumia, lakini wakati unampiga vita yeye haoni vita, anaona baada ya hii vita nitainuka. Baada ya faraka kwenye ndoa nitainuka. Baada ya kukataliwa nitainuka. Unasemaje? Kamuulize Yesu akiwa pale Getsemane, anasema Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Mungu akamwambia kuna kikombe huwezi ukaepa. Nakwambia kuna majaribu yatakuja, huna namna ya kuepa. Hata ukiomba na kulia, Mungu atakwambia mwanangu, nataka nikupeleke level, nataka nikupeleke level. Wamekunyanyukia wakupiga na magonjwa na maradhi na kila aina ya madeni na uchumi kupigwa, nataka mwanangu ashuhudie kwa macho. Yaani mtaa uwe wimbo. Ukigeuka hivi mke mwenza anakusema, shemeji mtu anakusema, marafiki wanakusema, alafu ukishamaliza mtihani nyakati hiyo unatakiwa unyamaze kimya. Yesu akanyamaza Getsemane kimya, anasema ikiwezekana kikombe kiniepuke. Wakina Petro wamekimbia, wakina Yuda wamemsaliti, wasaliti wakatokea tena, watu wa karibu, watu wa karibu wakainuka wakamuumiza. Yesu akabaki na msalaba. Mahali pengine Yesu akasema ninyi mtaniacha, lakini siko peke yangu, niko na Baba yangu. Nakwambia itafika saa utabaki na Mungu. Achana wanadamu, baki na Jehova Yawe, baki na Mungu mwenyewe, ana watu kwa ajili yako. Yesu akasema ikiwezekana. Mungu akamwambia hii kikombe lazima ukinywe. Kuna mapito mwanangu, hata ungeombaje ndio yatakao kupeleka level. Kuna mapito mwanangu, unachakazwa mtaani kwanza, ili akijifunua mwenye nguvu kwako, kila mtu atasema yes. Na mimi nataka nitamke, kuna watu ndani ya siku 90, najua hawatataka wao, hawajui nini kinachotokea, watakwenda kuona haya kwenye maisha yako, wataona haya. Ukinunua na gari lako, wote watasema ni Bwana. Ukipata na afya yako, wote watasema ni Bwana. Ukiitwa ule keki ya mtoto wako, wote watasema ni Bwana. Ukiona unapaua na nyumba, wote watasema ni Bwana. Wakiona unamimina matirio, wote watasema ni Bwana. Mpaka mchawi atasema naye Mungu. Mpaka mnafiki atasema naye Mungu. Naongea na watu wanaopita. Daudi akasema, nitapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya wala mauti, maana Bwana yu pamoja nami. Naongea na mtu ambaye anapita, siongei na watu waliokata tamaa. Nataka nisikie sauti ya mtu ambaye anasema hapa anapita, hapa anapita, na leo utapita. Ukishapita utukufu unakuja. Hebu sema napita, hapa sikai. Kuna mama atashuhudia watoto wake watakavyoinuliwa kabla mwaka hujaisha.